Kusonga, lakini tuje katika changamoto za kutafuta elimu katika wakati wetu huu, tahadiyat talab alilm alshar'i wa hululuha, changamoto ambazo kwamba tunazipata katika kutafuta elimu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ashasema, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sijaumba mwanadamu na ins, jin na ins, isipokuwa lengo ni kufanyaje? Waniabudu mimi. Na huwezi kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa hujui wafa umwabudu vipi. Uende wewe ukaswali tukiholela holela, watu wamerukuu na wewe umerukuu, watu wameinuka na wewe umeinuka. La, lazima ujue namna gani utamfaa kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna changamoto leo, tunao talabatul ilm baadhi ambao kwamba wanasoma elimu ya kisheria. Kwa nini nazungumzia changamoto za elimu ya kisheria? Kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, we spend all of our times, miaka yetu yote katika kutafuta elimu zingine hizi. Kwa hivyo sina haja mimi leo naanza kuzungumza changamoto za elimu za kidunia. Watu wake na wale ambao kwamba ni wa mutakhasisin katika education watakuja kuzungumza kwa wakati wao, lakini mimi kama Hamza, yanihusu mimi nijue kueleza changamoto za kutafuta elimu ya kisheria. Umespend over 16 20 years unasoma dunia, umefikiria lini kusoma dini? Na umejua je changamoto gani zipo kwa hawa wanaosoma elimu ya kisheria? Elimu zote ukitia nia njema wamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini hizi ulum shar'ia, fiqh, tafsir, hadith, nahw, ulum alquran, usul alfiqh, aqida, haya masomo yote zinaitwa ulum shar'ia. Changamoto anazozipata mwanafunzi wa kutafuta elimu ya kisheria ni zipi? Na changamoto anazozipata mwalimu anayefunza elimu za kisheria ni zipi? Kisha hulul zake ni zipi? Changamoto kubwa tunayopata katika ilmu shar'i ni kwamba wengi wetu ambao kwamba wanatolewa kupelekwa kusoma elimu ya kisheria, elimu ya dini, huwa wengi ni failures kule, wameanguka huko, wameshakosea huko. Mtu ampata D, ustadhi, hebu mwangalie hata kama atafaa hapa madrasa. He wallah, mwangalie huenda akafaa. Ampata D huko eh? Hajakubaliwa la business management la kokote kule, hatakani huyo, toka. Tutaletewa sisi madrasa, bwana mwangalieni huyu huenda akafaa. Changamoto kubwa. Kwa nini wewe kama mzazi una watoto tano wote watakaowe madaktari, hutaki hata mmoja awe talib ilmu shar'i? Watoto tano hao wote ni makleva. Utapata familia, baba mdaktari, mtoto wa kwanza daktari, mtoto wa pili daktari, mtoto wa tatu daktari. Wewe raihin, twenda wapi sisi? Twenda wapi? Hawa watoto wote watatu kama ni makleva hivyo, wampata mae wote. Kwa nini wewe kama mzazi usimwangalie mmoja katika hao useme ya Rab, huyu nimemwacha asome sheria ili ainusuru umma. Ya Rab, huyu nimemwacha asome sheria ili apokee urathi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakinnahum awrathu alilm faman akhadhaha faqad akhadhaha bihadhin wafir. Mtu ambaye mitume hawajaacha pesa, hawajawacha dhahabu, hawajawacha fedha, hawajawacha silva, wamewacha elimu. Elimu ndiyo urathi wa mitume. Wana watoto wako wote wameshindwa kumwangalia mmoja. Jana nikiwa na baadhi ya maustadhi tukizungumzia baadhi ya changamoto, ustadhi mmoja akanipatia, ustadhi huyu anafundisha madrasa miaka 20, miaka 22 afundisha madrasa. Asema tukiwa kawaida ikifika msimu wa exam za KCPE ama KCSE, ile weekend, mfano Jumatatu ni rehearsal, sio Jumanne ndio mwanzo mitihani. Ile weekend ya mwanzo kabla hawajaingia mtihani, huwa tuwaitwa kila nyumba takriban, ndio msomeni mwanangu apate kupasi afaulu. Asema tukaenda moja katika nyumba tukashangaa sana. Mama asema mwanangu huyu mwaka jana amefeli KCPE. Sasa naomba mumsomee Qur'ani angaa apate fahamu apasi. Inshallah hakupasi, tamleta madrasa asome. Mentality ya mama mzazi, baba mzazi amwambia mwenye kusoma Qur'ani, kumsomea mtoto wake Qur'ani, msomee Qur'ani inshallah apasi. Hakupasi, mtamleta msikitini awe mwadhini. Ina maana yule mwadhini Ni yule ambaye kwamba katika jamii yetu sisi hafai kabisa, amefeli, tukamleta msikitini awe mwadhini au tukamleta msikitini awe imamu. Da'na nakunu sarihina maa anfusina, jamani, tuweni wa kweli na nafsi zetu, ndio tuweze kujua matatizo yako wapi, ndio tuweze kuyatatua. Lakini tukipakana mafuta hatutatatua. Mtoto wako, una watoto watatu, wote ni makleva, mtoe moja fi sabilillah. Sayyidatina Maryam wazazi wake walipokuwa wanamzaa akasema yule Sayyidina Imran anasema idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Kabla hajajua mtoto wake ni clever, ni yuko vipi hali yake, mimi ya Rabbi natia nia nikioa nizae watoto ambao kwamba watainusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nani anatia nia kama hiyo? Umekwenda umemwendea mke wako umetia dua ya kumwendea mke wako, la umetia nia ya Rabbi, nataka mtoto ambaye kwamba atashika elimu ya dini, atainusuru dini, la wen iko wapi ghaira yetu sisi? Tunasema nusra hakuna, sijui hivi sijui twalalamika kila siku. Ghaira yetu kila mmoja, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajua nafsi yake na kila mmoja ajiulize nafsi yake, ni wangapi katika watoto wake amewatoa kwa ajili ya hii dini, kuinusuru hii dini. Kama hii dini mimi na wewe hatuinusuru, haitanusuriwa na mwingine. Lakini tukipata kuinusuru ni sharafu tumepewa. Mola asema nini? Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, mkiwa mtageuka mtaacha njia ya Mola subhanahu wa ta'ala, Mola atawaondoa nyinyi, ataleta watu badali ya nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatokuwa kama nyinyi. Ukipata kuinusuru dini ni sharafu kwako wewe, sio kwa mwingine yule. Kwa hivyo tia nia, sio yule mtoto wako alofeli ukatuletea madrasa, usimlete madrasa. Na pia makosa ya university zetu za Kiislamu, kulia tu sharia inataka mtu ambaye kwamba amepata 90%, amepata A, sio amepata D ukaniletea katika kulia tu sharia. Hajashika huko, atashika huku. Mtu ikiwa mathematics imemshinda, science imemshinda, ataweza kujua usulul fiqh, ataweza kujua usulu an-nahwi, ataweza kujua ilmu al-aqida, azijulie wapi? Kisha ndio waona mwalimu sampuli, mwalimu sampuli umemzaa wewe mtu ambaye kwamba ukampeleka akafeli skuli ukatuletea sisi.